Kazi ya mwenzake. Kwa hivyo haki inafaa itendeke. Hao maafisa ambao wamehusika na watajulikana tu iwapo CCTV itafunguliwa ya hii kanisa, maana yake imeonyesha wazi ni kina nani pale, tutajua ukweli. Yeah.
Hii ni mara ya kwanza polisi nini kuhangaisha wanahabari hapa.
Si mara ya kwanza, naambiwa hapa asubuhi pia kuna mwanahabari mwingine pia amenyang'anywa kamera wakadelete kadi yake. Sio kitu ya kwanza, si mara hii, si kitu geni hapa. Hususan leo hii sio kitu geni, hii ni wa pili sasa hapa ilikuwa. Yeah.
Sawa. Mimi kwa upande wangu kuna kitu ningependa kusema hapa kidogo, naitwa DMK Favor. Na kusema ukweli, polisi wamekuwa so harassing kabisa, kwa sababu pia mimi binafsi wakati niliweza kufika katika sehemu hii ilikuwa niliwapata wakiwa katika area hii, na kusema ukweli mmoja wao aliweza kuniharass, na wakati nilimuonyesha mpaka kitambulisho ya kazi, ikakuwa like ni kama amesharudi chini, lakini sasa akaanza kuitisha nini, kuitisha pesa ya kwamba utapatia hongo. Kwa hivyo mimi kitu ningependa kusema ni ya kwamba serikali wako hapa kwa protect wananchi, lakini hawako hapa kuweza kuharass wananchi. Mtu mwingine ambaye anafaa kupewa heshima yake ni mwanahabari. Mimi siwezi kuja kucover what is happening at this place, alafu ninakuwa harassed na ni haki yangu kufanya hii kazi. Kwa hivyo hili jambo ningependa lichukuliwa hatua na president popote ambapo ulipo, if you are listening to us, hii habari iweze kufikia ya kwamba tunakashifu hili jambo ambalo limeweza kufanyika katika sehemu hii ya hapa Roysambu katika Jesus Winner Ministry. Kwa hivyo kama sisi kama wanahabari tunataka haki yetu, mwanahabari aheshimiwe na awaje afanye kazi yake kama mtu yule mwingine, kwa sababu hata askari mwenyewe ako kazini mwake, mbona akuja adhulumu yule mtu mwingine ambaye ako kazini mwake? Ni jambo ambalo linatiliwa maanani na liangaliwe kabisa. Asanteni.
Mwanahabari mwingine anaongea.
Kujipereria.
Wewe ongea. Sawa, iko sawa.
Ama acha niongee.
Yes, sawa.
Ama acha niongee.
Ongea, ongea.
Acha niongee.
Tunaongea tu sasa hivi.
Mambo ni bora.
Mambo ndio hiyo mambo.
Haya. Unasikia tear gas inanuka eh?
Ni kama umeenda kuropokwa sasa.
Ni kama kuna vitu zimerushwa huko.
Mimi hapa kwanza nilikuwa nimenyang'anya simu.
Na picha zao. Nikasema
Ni mbaya.
And imagine, mimi hata hakuwa anaweka hiyo.
Ukiangalia hivi
Kwa hivyo hakuna maandamano yamefanyika, hakuna occupy imefanyika. Watu wa media
Ukiendelea hivi nchi haiwezi enda mahali.
wa Kenya.
Ukiendelea hivi. Yenye natoka mimi
Si kuropoka, kwani hiyo si kuropoka.
Hakuna kuropoka.
Si amenyang'anywa, si ndio huyo hapa. Si ndio huyo hapa. Mtu anaweza toka kwake akuja adanganya amenyang'anywa memory card kwa kanisa.
Unaona ndio
Wewe mtu mzima.
Na kwanza mimi nimemuona. Mimi hata
Mtu mzima wewe, hebu jione kama wewe unaweza toka kwako kuja useme umeibiwa. Na of all the places ndani ya kanisa. Hiyo ni aibu gani? Na huyo jamaa aibu iliyoje bana.
Huyu jamaa kuna mzuri naye
Nilikuwa na clip nzuri sana nikipigwa and the faces of those police. This is not Kenya we want. Na nikamwambia I'm a journalist na niko mpaka na bag.
Hiyo Subaru sasa.
Akakataa.
Subaru zimejaa huku my friend na mahindi. Boda ni ile ya mahindi leo unafikirianga straight kwa msitu.
Na hapo kutoka hivi asha zolicha acha.
Ndio amejifunika kabisa.
Kwa hiyo watoto watanyamazishwa basi.
Maisha haifai kuwa hivyo.
Watoto wanyamaze.
Watu jamaa lazima watoe memory card. Hata wadelete
Memory card nao lazima wapeane.
watoe memory card.
But that is a bad behavior happening in a church yenye imepewa 20 million. Unaiba memory card ya 2000, 3000, 4000, 5000.
Cheki. Cheki. Huyu jamaa kuna kitu.
Wacha nikuforwardie that.
Kuna hiyo clip.
Chukua namba ya huyu.
Very shameful.
Ati Paxson unaulizwa kumeendaje hapa?
Unataka kuniuliza vile kumeenda. Mimi ile kitu naweza sema tuko hapa Jesus Winner, hapa ni Roysambu. Na sisi tunatangazia tu vile mambo ilivyo, na unaona kuna wanahabari wamesema wamenyang'anywa vitu zao, maafisa wa polisi. Na sasa unasikia wakilia. Ndio unaona wakicomplain. Yes, tuko hapa tunapatana hapo Paxson TV YouTube. Tumewachukulia everything from morning.
Na unaona jamaa amejificha na mask huko juu, muogopi bana.
Eh?
Nakwambia uondoke hapa.
Na mimi?
Jamaa ameweka mask kila mahali pale juu.
Hivi wako wengi huku, hata si mmoja. Lakini sisi tuna lazima tufikishie habari. Tunafikisha tu habari vile ilivyo. Hiyo ndio kazi yetu kama wanahabari.
Thank you.
Na mkuje na pesa.
Huyo jamaa kwa huko juu anawapiga mapicha ati awakujie baadaye.
Forward baba ni check.
Huko ni kunoma. Naitwa Police State.
Wala tupange.
Yenye inaelekea inaweza enda ikuwe Kongo. Unajua mnasaidia magaidi watengenezee serikali Kenya.
Kweli.
Mnasaidia Kongo, mnaenda mnasaidia sijui nani, mnasaidia hawa Sudan.
Wacha mtatumia Sudan. Sudan pia na ile RSF wao.
Sasa hiyo ni kuharibu nchi kabisa.
Hayo nani kuharibu.
Alafu unaanza kupiga watu wa media. Sasa ujue mimi siwezi tokea kukuwa na ngori.
Yaani kukandamiza watu wa media.
Watu wa TikTok wanakuona, waambie maneno, wewe ni mtu wa TikTok kabisa.
Mimi niko fiti watu wangu. Mimi siongei sana.
Umeingiza jeve.
Kuna mambo ya jeve.
Kwanza venye umeona jamaa amejificha na mask huko juu, akakupiga picha ukakimbia. Hiyo maneno ni ngumu bro.
Fiti. Tukutane Inooro TV Tuesday kuanzia saa 2 mpaka saa 5. Hii ni Kenya bwana. Kenya.
Unaweza ambia watu kitu imeendelea ndivyo waelewe.
Siwezi jaribu.
Yaani wewe unaogopa hadi kusema what has happened.
Mbona niwaambie na ninawaonesha.
Kuna wengine wanaingia saa hii.
Najua wanaingia saa hii, hello, tuko Mpeketoni.
Kuna jamaa anasema hiyo ndevu imemumaliza, anaitwa Debbie. Wewe unasema twende lunch, siweke kitu hapo kwa M-Pesa. Namba ni 0795 1971 46. Eka lunch. Seme tu twende lunch na uweki pesa. Eka lunch, eka lunch.
Unaona aje twende nyumbani ama tukakae?
Twende nipe twende.
Unaona aje?
Huku ni kama wamepostpone.
Kama hii kitu imepostponiwa.
They postponed. Lakini umesikia hiyo mambo ya mtu wa media kukuwa harassed. Unaiona aje bana?
Hiyo sijaipendelea. Sababu unajua tusipofaitia hiyo, lakini
Sasa hizi ni kuzuia media freedom. Because next time mtu
Wanaitisha kadi, wanaitisha kadi ya kamera, kadi imechukuliwa.
Mpaka pesa, mpaka
Mbona msifanye kazi yenu, wa media wafanye kazi yao? Mbona msifanye kazi yenu, wa media wafanye kazi yao?
Wacha media wafanye kazi yao, hawezi nyanyaswa. Mpaka pesa mtampea.
Ai, thao tano. We, huyo jamaa atalipa nyumba na nini sasa? Ule jamaa mkubwa wa Citizen yule. Wapo, anaitisha kadi. Huyu. Hapa kuna journalist amenyang'anywa kadi hapa.
Huyo mtu wa maombi ametoka.
Kadi yake kadi, so jaribu kufuatilia tuone kama atarejeshewa.
Hakuna haja ya kukaribia.